Hali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo tunakupeperushia habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kumekuwa na stori kadhaa kuhusiana na nchi ya Korea Kaskazini ambapo tumekuwa tukiaminishwa mara kadhaa na vyombo mbalimbali vya habari, hususan vyombo vya habari vya kimagharibi, kwamba nchi ya Korea Kaskazini ni nchi ambayo inaishi kwenye umaskini mkubwa, na tukawa tunaamini hivyo kutokana na nchi hiyo kujitenga kabisa na nchi za magharibi na kujijengea utamaduni wake mwenyewe. Sasa tumekuwa na taarifa mbalimbali zinazoonyesha kwamba nchi hii inaishi kwenye umaskini mkubwa, lakini kwa ripoti hii na baada ya kuona mazingira ya hii nchi, wengi tumekuwa na mtazamo tofauti na tathmini mpya kwamba nchi hii sio maskini kama tunavyoonyeshwa. Na ninasema haya kutokana na ripoti ambayo ninakusogezea hapa kwamba Rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un ametembelea mapumziko mapya ya kifahari ya beach, yani ufuo wa bahari huko nchini Korea Kaskazini, ambapo kiongozi huyu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea Kaskazini alichukua likizo ndogo ya kikazi mapema wiki hii akitembelea sehemu mpya ya mapumziko ya ufuo katika pwani ya mashariki ya nchi hiyo. Mapumziko hayo yamekuwa yakijengwa kwa miaka kadhaa na majengo makubwa ya ufuo, yani bichi, sasa yanaunda bichi mpya ya kisasa. Lakini Kim ndiye hadi sasa ambaye ni mgeni kutembelea mapumziko hayo, kwani mapumziko hayo yanatarajiwa kufunguliwa rasmi hadi Mei mwakani. Sasa kwa mazingira haya ambayo unayaona kwenye video hii, je, nchi hii ya Korea Kaskazini ni kweli ni maskini kama tunavyoaminishwa au ni propaganda tu za vyombo vya magharibi? Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili tuendelee kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayokujia kutokea kila kona ya dunia.
우리 당의 주의 정치의 정당성을 세계에 힘있게 과시할 비상한 각오를 안고.